Na wakazi wa eneo la Maella huko Naivasha wameibua wasiwasi kuhusu vifo vya watoto watano katika muda wa mwaka mmoja katika kile wanachodai kuwa ni dhehebu potovu la Church of God katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya polisi na umma kuwanusuru watoto wanne ambao wanaugua na kuwakamata wazazi wao ambao hawana imani kuwa watoto hao wanapaswa kupata matibabu ya kisasa. Wakazi hao wanataka kanisa hilo lifungwe mara moja.
Hii ni taswira inayoonekana kuwa marudio ya mojawapo ya ufichuzi wa kugutusha zaidi wa vifo na mazishi ya kutatanisha katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Wakazi wa Maella huko Naivasha wanakabiliwa na hofu kutokana na matukio yasiyoeleweka yanayotekelezwa na dhehebu linalodaiwa kuwa potovu la Church of God katika eneo hilo. Katika muda wa mwaka mmoja, watoto watano wamepoteza maisha yao kwa njia isiyoeleweka. Kiongozi wa kanisa hilo ametoroka eneo hilo, huku habari zikiibuka kuwa baadhi ya watoto waliofariki walizikwa kwenye uwanja wa kanisa hilo.
Na ndĩrenda ũigue na kanua, niĩ kanua gakwa ndawa ndiranyua.
Mfuasi mmoja wa dhehebu hilo, Anjiri, ambaye anathibitisha kifo cha mwanawe ambaye alizikwa katika kanisa hilo, alisema kuwa ni jambo la kawaida na akaapa kuwa hataasi imani yake.
Mi nafuata maandiko. Maandiko inaniambia ati mimi nisiende hospitali. Mungu aliniambia mashida yangu yote nimpelekee, na ndivyo huwa nafanya. Na mimi nimesema kwanza kwangu kanisa nitasoma mpaka kufa kwangu, kanisa kufa kwangu. Nilikuwa na watoto wanne, mmoja akaaga na nikamzika. Alafu kukakuwa ati atupelekangi watoto hospitali na hiyo kanisa ni ya setani. Mimi nikasema kwangu hakuna shida kuambia kanisa ni ya setani.
Hivi majuzi polisi na wakazi wa eneo hilo waliwanusuru watoto wanne ambao wanaugua na kuwakamata wazazi wao kwa kuwatelekeza watoto hao.
Hawa watoto nimepewa dawa cha nguvu, tunaenda na 99 ambulance na polisi.
Tukaingia katika boma hilo na tukathibitisha ilikuwa ni ukweli, tukachukua hao watoto tukapeleka hospitali.
Mmoja wa wazee wa eneo hilo, Gilbert Njuguna, ambaye mke wake amejiunga na kanisa hilo, alielezea masaibu yake baada ya mmoja wa wanawe kufariki na kuzikwa katika muda wa siku moja alipokuwa ameondoka nyumbani.
Huyo mtoto akazikwa namna hiyo. Sasa kuzika mtoto wangu hata waliambia nini? Chief ni amepiga simu ametuambia ako bali, tupee barua tuende tuzike mtoto.
Na pia kuna ufichuzi mwingine wa kushangaza.
Akawa ametoroka nini kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu.
Waseme kwa nini haya mambo yanatendeka, ili hali wale wengine wanapeleka watoto wao hospitali. Hatujasikia mambo zingine kwa makanisa mengine.
Naibu wa chifu katika eneo hilo, Mary Njeri, alithibitisha kuwa maafisa wenzake wakuu wamejulishwa kuhusu visa hivyo.
Nishaambia wakubwa wangu, my DCC, my ACC, and I think they are best appraised to give more information.
Wakazi hawa sasa wanataka kanisa kufungwa na viongozi wa kanisa hilo kukamatwa. Sarafina Robi, Darubini.